Hatuna shida yoyote na mtu yoyote. Tunahitaji rasilimali za nchi yetu zitumike kwa ajili yetu. Leo Lissu anasema haya, wamemfungulia kesi ya uhaini, treason. Rais Samia tulikutana naye Ikulu na mimi nilienda tarehe 20 mwezi wa 5, nilikuwa miongoni mwa watu watano wa chama chetu walioenda kuzungumza naye. Akasema yaliyokuwa yanajitokeza chini ya mtangulizi wake hayatajirudia chini ya utawala wake. Rais Samia katika kipindi cha miaka 3 ya serikali yake wameattempt kuwafunga viongozi wetu kwa kesi ambazo wangenyongwa. Mwenyekiti wetu Mbowe walimfungulia kesi ya ugaidi, wakakaa naye miezi 8. Hukumu ya ugaidi ni kunyongwa mpaka ufe. Mungu ndiye anatupa maisha, Mungu ndiye anajua siku zetu. Unakaa na mtu miezi 8, unaharibu maisha yake kwa uongo. Huwezi kufidia hizi siku ulizonyang'anya kwa kumkalisha gerezani kwa uongo. Wakaenda wakashindwa kumfunga Mbowe, wakamwachia miezi 8. Leo wamemkamata Lissu, mtu aliyepigwa risasi 16, Mungu akamuokoa. Wanataka kumuua, kesi ya treason. Lissu akikutwa na hatia ni kunyongwa mpaka kufa. Wanataka wamnyonge Lissu kwa kosa gani alilolifanya? Kwa kusema kwamba nchi hii haina uchaguzi huru, uchaguzi unaibiwa. Tunachodai ni uchaguzi huru kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, ili nyie watu wa Mbarali muamue nani awe kiongozi wenu, ili awajibike kwenu. Muwe na uwezo wa kusema wewe mbunge hatukutaki, au tunamtuma huyu akazungumze kwa niaba yetu. Ndiyo tunachodai. Wanataka kutuua kwa madai hayo. Nani anasema hayo madai ni ya uongo? Nani anaweza kusimama akasema uchaguzi hauibiwi nchi hii? Nani anaweza kusema hivyo? Sasa ndugu zangu, kama walimkamata Lissu wakifikiri kwamba watatutisha, hatutawapigia magoti. Nitaongoza hiki chama kama alivyo Lissu kwenye no reforms no election katika nchi hii, na hatutawapigia magoti. Tunachowaomba mtuunge mkono, tunachowaomba Mbarali mtuunge mkono, tubadilishe nchi hii kwa ajili ya watoto wenu. Tunahitaji mfumo huru wa uchaguzi ambao hata Chadema ikiingia madarakani ikishindwa kutekeleza yale inayowaahidi, muwe na nguvu kwa mujibu wa katiba ya kuipiga chini Chadema na kuweka chama kingine ili tuheshimiane katika taifa hili. Ndicho tunachodai. Tunadai mwananchi aheshimike, tunadai kura yako ihesabike. Hatujatenda uhaini. Wahaini ni wale wanaoiba uchaguzi katika nchi hii. Lissu hawezi kuwa mhaini. Lissu hawezi kuwa mhaini. Wahaini ni wale wanaoiba uchaguzi, ikiwemo wa vijiji na vitongoji. Hawa watu waliotuibia uchaguzi. Halafu eti watu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wanatuambia sisi tukasaini maadili ya uchaguzi. Watu wasio na maadili wanatuambia sisi tukasaini maadili. Watu wanaoiba uchaguzi wana maadili? Maadili gani wanataka tukasaini sisi? Wapeleke mambo yao ya hovyo huko. Eti nyenye Chadema haitashiriki uchaguzi. Uchaguzi gani? Hakuna uchaguzi nchi hii bila Chadema. Na msajili ukome kutuandikia vibarua barua vyako. Kama unafikiri unaweza kuifuta Chadema, ifute. Chadema ni imani ya wananchi. Na sikilizeni, kuna watu wamekaa kama fisi kwamba Chadema asipokuja, unajua fisi anategemea mkono wa mtu. Sikilizeni, msijiunge na vyama ambavyo vipo kwa ajili ya kuijenga CCM. Tunahitaji mfumo usio na upendeleo. Wamefikia sehemu mtu ananipigia simu ananiambia, unajua mkikubali kuingia kwenye uchaguzi tutawapa wabunge kadhaa. Yaani kwamba CCM ndio inatupa sisi wabunge, sio wananchi wanaotupa wabunge. Wanakaa bungeni OCD, wanakaa bungeni wanajadiliana kwamba sijui mama mteue Majaliwa kuwa waziri mkuu, kwamba tayari Samia ameshashinda uchaguzi. Sasa kwa nini mnatumia bilioni 500 kuharibu kama mmeshashinda uchaguzi? Si wawaongezeni hata mshahara? Hizo bilioni 500 Mnakopa askari wadogo, mnawaleta hapa, mnawasafirisha, we hamwalipi per diem zao. Simchukue muwape, alafu mjitangaze. Kama watu wanakaa bungeni wanajadili kwamba mama ameshashinda, sijui Majaliwa au waziri mkuu, alafu mnatuambia Chadema tushiriki, twende kuraba stamp ujinga huo. Wangapi wanasema tukashiriki ujinga huo? Wangapi wanasema msimamo wetu ni sahihi? Nyosha mkono wananchi waone. Huo ndio msimamo wa Tanzania. Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Hakuna mabadiliko. No reforms. No reforms. Ndio msimamo wa Tanzania, ndio msimamo wa chama chetu. Na hatutarudi nyuma. Safari hii mmeyatimba.